Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd, kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kustaka rehma na amani zimfikie Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu katika imani, napenda kuihusia nafsi yangu pamoja na kuhusieni katika jambo kubwa la kurudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala na kuacha kudharauliana, kwa sababu hakuna anayefahamu mwisho wake na hakuna anayejifahamu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ikoje. Na niwachukulie kisa cha mtu mmoja ambaye alikuwa mlevi sana akinywa pombe, lakini kisha baadaye akarejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala na Allah akamkubalia tauba yake. Huyu mtu alikuwa anakunywa pombe, alikunywa pombe muda mrefu, kisha baadaye akaja akakutana na shekhe mmoja. Yule shekhe alipokutana na yule mtu akasimamishwa, akamwambia shekhe, niombee kwa Allah subhanahu wa ta'ala, hii hali nilionayo Allah aiondoshe, nataka uniombee kwa Allah subhanahu wa ta'ala nitubie. Yule shekhe akamwambia, basi tubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala, hakika Allah atakukubalia. Yule mlevi akasema, nitatubu vipi mbele ya Allah hali ya kuwa mdomo wangu hauko tohara, mimi nimekunywa pombe? Basi yule shekhe wakaungana pamoja, wakaondoka na yule mlevi. Yule mlevi akaacha kunywa pombe, akawa anajishughulisha kuhudhuria vikao vya kusoma Qur'ani kila siku usiku, wakawa wanasoma Qur'ani. Lakini ilipofika siku ya Jumaa, siku ya Alhamisi kuamkia Ijumaa, yule mlevi alikuwa akinywa pombe. Siku ile hakuonekana msikitini mpaka baada ya swala. Lakini kwa sababu watu walikuwa na kanuni ya kutembeleana na kufahamiana, akaja akauliza, mbona fulani simuoni? Yule shekhe akatoka pale kwenda kumtembelea yule mtu ambaye alikuwa akinywa pombe, akakuta yule mtu ameshafariki, lakini aliacha maagizo kwa mke wake. Alisema, angalia haya maagizo aliyotoa huyu mlevi alikuwa kinywa pombe, alimwachia mke wake haya maagizo. Alisema, nenda kamwambie shekhe kwamba mimi yeye ni shahidi wangu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kwamba mimi nimeshatubia kutokana na madhambi niliyoyafanya na mimi nimerudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na yule shekhe na yule mtu alikuwa akilewa, kabla ya kufa alitamka shahada tu, alitamka, alishuhudilia, alisema ashhadu an la ilaha illa Allah anna Muhammad rasulullah kabla ya kufa kwake. Yule shekhe alipofika akakuta yale maagizo ameachiwa mke wake, akapewa yale maagizo aliachiwa, na yule shekhe akahuzunika sana kutokana na kile kiswa. Tunajifunza nini? Kwamba sisi katika haya maisha tusidharauliane. Hauwezi ukajua mtu mbele Allah subhanahu wa ta'ala ikoje na baada ya hapo atakuwa na hali gani. Sisi sote turudini kwa Allah, na Allah yuko tayari kutukubalia, haijalishi unafanya maasi kiasi gani, kwamba Allah subhanahu wa ta'ala endapo bado uko hai, bado una nafasi ya kurudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa ila huna antahi, aqulu lakum assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.